Sina maana mbaya, naongelea mpira wa miguu.
Ndio.
Simba head to head anapataga matokeo Benjamin, hata na Al Ahly iwe nani yoyote yule, ila head to head ingekuwa inakuwa against yeye na huyo mtu Mwarabu, zile isingekuwa ni alama, hajawahi vuka kwa Mwarabu. Anashindaga moja kula anakula chuma tano, anashinda moja anakula chuma tatu. Ni nafasi moja ya kombe la AFL tuliona hapa sare ya 2-2 kule 1-1, akatoka nani?
Simba.
Umeelewa eh? So hii inaweza ni nafasi nzuri. Tuliona alifanya hivyo miaka ya 2003 dhidi ya Zamalek akiwa bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Ismailia wanatoka kwenye ligi bora barani Afrika. Wanatoka kwenye ligi bora barani Afrika. Ligi yao ina thamani, wachezaji wao wana thamani, kikosi chao kina thamani. Lakini sisi Simba inatoka kwenye ligi namba 4 kwa ubora Afrika, lakini ni timu bora mojawapo Afrika. Ni moja kati ya timu bora Afrika.
Moja hapo.
Kwa hiyo Ismailia sio bora Afrika kama Simba. Numbers don't lie. Numbers
Labda Simba ni bora kuliko hao Al Masry.
kwa Kiafrika si top 8, Al Masry wako top 8.
Al Masry hawapo.
Number don't lie. Ndio maana Simba aliweza ku launch AFL. It wasn't easy. Kwa sababu ya performance yake, thamani tulionao, nikwambia, waliangalia mvuto, ufuatiliaji, streaming, waliangalia biashara kwa mapana. Ile hii somo hili, naomba siku moja msije na hizi stories za Simba na Yanga, nitoe somo la thamani katika mpira wa miguu. Unaona hapa nyie mpo hapa saa hii sikukuu, lakini mnatafuta content saa 9 hivi natakiwa niwahi kwenye radio. Lakini mnatafuta content. Jinsi gani muone sisi mpira wetu, Kawabe, Matole, Sports, wote hawa kwa sababu tunathamini mpira wetu.
Point, yes.
Hii yote tunamhangaikia hapa Mguto. Lakini Mguto hajui thamani ya Sports Point. Hajui. Hajui. I swear to God. Yaani ile bodi ingejua thamani ya nyinyi vijana nyinyi, nadhani wangeandaa fungu. Na wenzetu walioendelea, kama umeregister hii mfano hizi hapa, niachie Sports Point au Kawabe, kama mmeregister au Matole, straight forward, yani kuna mikopo ingetoka
Ndio. Kwa ajili ya hizi
kupush, yes, na push usafiri, umeelewa, inawasaidia kwenye usafiri kununua hizi vyombo na vitu kama hivyo, ili mboreshe zaidi kazi yenu. Yani ndio muwe comfortable. Yani nyie mkija tunakaa tuna hivi na hivi tunaweseka kwa sababu hawajaset hiyo standard. Hivi nani anakuza mpira wetu? Sisi tunafuatilia. Mimi nimepata, I know Sports Point anajua. I have a lot of friends nje ya mipaka ya Tanzania kwa sababu hizi YouTube channels. Seriously. Radio zetu hazijapenya sana kama hizi YouTube. Ugaibuni wana enjoy mpira wetu kupitia online. All around the world. Out ya nchi kwa maana mipaka ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. So hii yote inayozungumza ndio neno thamani.
Thamani.
Thamani. Mimi kwangu naamini tuna uwezo wa kutoka hapa tulipo tukasogea eneo lingine. Hizi hizi Simba, Yanga, Azam, sijui Singida na wengineo, na wanaweza kupush na tukafika tunapopatarajia. For sure.
Ugumu sasa wa Al Masry kwa Simba upo sehemu gani?
Nidhamu. Timu za Afrika Kaskazini kwa nidhamu, that's why ndio maana ligi yao bora, ndio maana wana makombe mengi Afrika, ndio maana wanafanya vizuri kuliko maeneo mengine kaskazini.
Labda tukichambua neno nidhamu kwenye football hapo tunamaanisha vitu gani?
Nidhamu. Kujua kabisa thamani ya uwanja wa nyumbani na ugeni. Yaani katika vitu ambavyo kuna mtu niliona amecomment jana baada ya Kubwa Kuliko sijui kuposti kwamba eti mimi nimesema Simba asipopata ile maji ya magoli mawili zaidi anamtoa Al Masry sijui nyumbani. Simba mwenyewe ana kauli mbiu. Sasa wewe unampinga timu yako ambayo inatumia hiyo kauli mbiu kwamba Benjamin hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Hata kwenye
Wimbo umeimbwa week in week out. Na ni kweli kuna advantage, na ndipo ambapo Waarabu wanapojivunia. Anajua kabisa nyumbani nina alama 7 au 9 ikiwezekana. Kamaliza group stage. Clean. Yanga amepoteza alama ngapi Benjamin? 4.
na zimepelekea kashindwa kwenda
Yes, simple. Alama 4 amezipoteza. Amefungwa na Al Hilal ya Omdurman, ametoka sare na MC Alger. And that's why emchukulia mchezo miwili ile angetoa sare. Yaani Al Hilal ya Omdurman asingemfunga Yanga. Yanga alikuwa wapi?
kwa robo finali sasa hivi na
Yes, very simple. Uwanja wa nyumbani, home ground advantage.
Lazima uwe na sita, yani michezo miwili kushinda lazima. Ule mmoja sare au ushinde. Basi umewini saba. Unaenda kuvizia huko ugenini kama alivyomvizia TP Mazembe.
Na kikosi cha Ahli, I mean kikosi cha Simba Sports ukikitizama walikuwa wanatengeneza timu, kwa sasa hivi wanao uwezo wa kushindana na Al Masry.
Anayetengeneza si kuna kitu kinakamilika. Au kutengeneza, kwa mfano unajenga nyumba, ushatoka kwenye msingi umeenda kwenye nini, sio renta, sio nini.
Wenyewe wanasema
Sasa hivi anapaua Simba jamani. Simba kwenye kupauaji. Yaani atakunyatieni hivyo hivyo, anatengeneza timu Simba anapaua, anapiga rangi hivi karibuni. Yes, wanatengeneza timu na kocha Fadlu vizuri, wamempata timu ambaye kocha ambaye alikuwa hana pressure. Yaani kulikuwa hakuna deni.
Relax.
Ananyata yenyewe nywe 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 huyo kafika pale nafasi yake, amerejesha Simba kwenye ubora wao, sio ule tunaofikiria, lakini walau wanasema wanakuambia kuna pahala wapo. Yes.
Lakini kuna wengine pia wanazungumza, nimesikia baadhi ya wachambuzi wakizungumzia kwamba intensity ama ushindani wa ligi ya Misri na kwetu ndio changamoto ya kwanza labda inayopelekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba kushindwa kupata matokeo wakiwa ugenini. Ukitizama pia unaona wanasema kuna nyakati kikosi cha Simba kama wana relax fulani hivi, na ukiangalia Waarabu wao wanacheza jihadi kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90.
And that's why nimekwambia nidhamu. Si utaka ufafanuzi wa nidhamu, nilikuwa sijamaliza.
Kumbe.
Kwa nidhamu moja hapo ni kumheshimu mpinzani akiwa nyumbani kwake, ukiweza kutumia advantage ya home ground vizuri, lakini kitu kingine ni ukubwa walionao kwenye ligi yao. Nimeshatamka ligi yao ni bora kuliko ligi yetu, ligi yao ina thamani kuliko ligi yetu, wachezaji wao wana thamani kuliko wachezaji wetu. Tunachowazidi sisi tunajua kutumia vizuri uwanja wa nini, wa nyumbani. Ndio maana nikasema na ninarudia tena leo, Simba hata kama akipoteza ikatokea Mwenyezi Mungu hajapenda akapoteza, isiwe tofauti ya magoli mawili,
Katika mchezo wa ugenini.
isiwe tofauti ya magoli mawili, iwe 2-1, 3-2 au 1-0. Akija Benjamin, Alan Wasalan.
Kwa matokeo yake patikana Simba yule pale tunakwenda nusu finali.
Yaani tofauti ya goli moja au sare, Al Masry yule kayeye akaondolewa. Lakini akipata tofauti ya goli hizi, Simba azitafute.
Mbili. Mtihani
Simba azitafute. Kwa sababu yule ana nidhamu, atakuja dakika 60 anajidondosha. 60 minutes.
anaanguka.
Dakika 30 anajaribu kupambana, anajipapatua sasa. Wana of course wenzetu sasa wana exposure kuliko sisi.
Wana mbinu nyingi.
They know how to deal with it. Na wanaifahamu Simba ni hatari. Kama Al Ahly mwenyewe hajapata matokeo hapo takribani michezo sijui mitano sijui minne. Kwa hiyo nadhani wanakuja hivi hivi tu.
Lazima waje.
They know how to deal with it, yeah.
Na ukitizama labda kikosi cha Simba Sports Club, Mwalimu Fadlu jinsi ambavyo amekitengeneza, wachezaji gani ambao unawashauri wana Simba waombe Mungu hao wako vizuri, kana kwamba wao ndo kama wameishikilia Simba?
Beki wao na wawili wote, fullback namba 2 na fullback namba 3, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, hao lazima.
Na Shabalala.
Hao lazima.
Lazima.
Lakini wahakikishe Fabrice Luamba Ngoma, yani ile double pivot na mwenzie Kagoma lazima wawe fiti. Sio tu kuwepo wazima, wawe fiti. Hiyo ya pili. Ya tatu kuwepo tu kwa ile safu ya midfield yao washambuliaji. Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Prosper, lakini Elia Mpanzu Kibi Sawala, weka pale mbele nini? Kibi Sawala.
Sawa.
Au ana jina yake aka Volcano.
Tano anamuita.
Hao yani hiyo fullback zake, double pivot zake na ile safu ya viungo washambuliaji. Kule mbele hata ukicheza wewe, kipa akikaa Mediali, beki namba 4 acheze Agi Simba, namba 5 acheze yule mwingine nani yule
Au cheze Kisugu.
Kisugu, hapana atafungisha nani? Mzee Saidi, Mzee Saidi, Mzee Saidi.
Mzee Saidi.
Wewe mzee kinaniliu, mzee wa saluti yule, ile anaingia sabu vizuri tu kwa Jean Charles Ahoua. Yule fundi
Anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi.
Yule mchezaji na ndoto zake za kwanza alikuwa na malengo haya, awe mchezaji bora kusaidia taifa au aje kuwa kuisaidia timu kama mshabiki. Yule mchezaji.
Lakini wengi naona wakizungumza kutokana na kile ambacho pia kilizungumzwa na kocha Fadlu, Kamara ni 50 kwa 50 mpaka hivi sasa. Wengine wanaweka doa hapo, lakini wengine wakizungumzia pia Chefano kutokuwepo, wakaweka doa hapo kwa uzito wa Chamou Karaboue ambaye ni beki ambaye hana mechi nyingi kama ambavyo alivyokuwa anacheza Chefondo Malone.
Experience ya Che Malone Fondoh kwa Simba ni kubwa, lakini walikuwa na hiyo tatizo Walikuwa na hilo tatizo la kuwepo na namba 4 mbili. Hamza na Che Malone Fondoh wote ni namba 4. Kwa hiyo ilikuwa inaleta, nadhani damage zake mlikuwa mnaziona. Wakitoka wanatoka wote, inakuwa nyingi sana. Kwa hiyo mimi huyu sasa hivi kama kuumwa, najaribu kutaka kuona huyu beki mwingine wakati ana offer nini kwa timu. Na hiki ni kipimo kizuri. Tena uzuri wanaanzia ugenini. Nataka nione hiyo nidhamu yake, nataka nione ukubwa wake, nataka nione sasa professional yake, realism yake ile kwenye timu, faida yake ni ipi, impact yake ni ipi. Kweli huyu ni mchezaji wa kimataifa, ndio wakati wake. Kwa kwangu mimi sina mashaka kwenye hilo. Kuhusu Kamara, Kamara ni kipa bora of course, hatuwezi no doubt hapa nchini ana clean sheet nyingi. Lakini je, Simba wanaweza kukosa clean sheet kwa sababu Kamara hayupo? Wameshinda 6 juzi hapa. Alikuwepo Kamara?
Hajakuwepo.
Mimi naamini kwenye safu nzuri ya ulinzi, kaa na mpira, waheshimu, double pivot za maana, timu ina flow.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.